Ni maeneo ya kwetu, zao kubwa ni madini. Sasa unakuta yule mwenye eneo kubwa amechukua eneo kubwa, ndio amewekeza, lakini halifanyii kazi. Inakuwa ni shida namna ya kuingia wale wachimbaji wadogo wadogo wapate riziki, wajikize katika riziki, katika mfumo wa maisha. Kwa hiyo imekuwa sasa mchimbaji mdogo mdogo ni mtu anayekimbia kimbia kama swala. Serikali iangalie sasa kwa hao wachimbaji wadogo wadogo itawakabidhi wapi eneo ili wachimbe na wao wawe na mazingira ya maeneo.
Sisi hatuna wataalamu, tunafanya kuchimba kwa kukisia tu. Ingetuletea wale wataalamu wa GST zile mashine za kudrill mwamba, kwamba kujua sasa bwana Malongo wewe unatakiwa mwamba uchimbe hapa, ile mashine ya kudrill. Tunachimba tu kama kawaida tu kwa kukisia tu kwamba hapa alipita mkoloni, alichimba mkoloni hapa, ndio naanza kuchimba pale. Tunatumia sululu.
Sisi ni mawe kuyapata kama sisi wanawake, kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye mashimo nini. Ndio hivyo nashangaa nimehangaika kwa muda mrefu kuyapata mawe, alafu bei ndio hivyo nakuta ni ndogo. Kwa siku naweza nikapata pointi 2 ambayo thamani yake inakuwa ni 20,000. Hapo mimi nafikiri ni mtu mwenyewe jinsi anavyojitambua au jinsi mtu anavyojichukulia kwamba mimi nikifanya hii kazi nitajulikanaje, nitatambulikanaje. Lakini upande wangu mimi nimeona tu nikifanya hii kazi itanisaidia sana.
Upande wa vitendea kazi, mojawapo Dunlop, gloves na kofia, kwa sababu bosi asipoleta Dunlop unaweza ukaathirika miguu, maana unavyokuwa kwenye tenki kuna asidi, maana umechanganya madawa humo makemikali kibao kwenye hilo tenki. Kwa hiyo unavyokuwa upo mule peku, mojawapo unaweza kuharibika miguu. Unaona? Msosi, chakula, maana huwezi ukaja kwenye hii kazi ukatumia mboga mbaya, ukatumia maharage au ukatumia wali ukaja kwenye hii kazi, mojawapo unaweza kuugua tumbo. Tumbo sana sana ukitumia chakula kama maharage unaweza ukakatwa kwenye tumbo, kwa sababu hii kazi unacheza na kiuno muda wote, cheza kwenye kiuno muda wote, waga unatumiaga, inafikaga stage kwa mtu asiyekuwa hajazoea anaweza akakata moto.
Ni hali ya vumbi ambao mmeona kwamba tumepasua hapo chokaa, tumechanganya na vumbi. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unachukua chepe unarusha juu, kwa mfano hao walioko upande huu kuna yule wa mwishoni, unaona mara nyingi sana anapata hewa inaingia kwenye mapafu. Alafu kitu kingine tunaomba kwamba mabosi wetu sawa wapewe elimu ya kuhusu wafanyakazi wao kazi. Yaani wakishapewa elimu kuhusu kwamba wanatakiwa wafanyakazi wafanye muda gani, wanatakiwa wapumzike vipi. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana. Ya anachokijua kwamba nitakiwa uwe na nguvu kazi. Forced labor anatakiwa ale vizuri, apumzike vizuri.
Nimekuja Chunya kutafuta. Chunya huku kazi yetu ambayo tunaifanya ni ngumu sana. Maana mna nanili, mnakuza silent labda miezi mingapi hiyo. Ndio bosi anakuja analipa sometime unakuta asiwalipe hata hela, mnarudi tu hivyo hivyo. Au kuna unaweza kufikia mwafaka, yani ukawa unafanya kazi, yani umezila hata kazi ya kalashi ukawa unachimba tu. Na kwenye kuchimba ndio huko yani taabu. Sababu za taabu sana. Kulala tunalala makambini huko. Kula kuna sometime boss unakuta hajaleta nanili kidebe, ndo mnapata shida mkutani. Kula mnakula kwa shida sana. Na nanili mnakuwa mnavizia kwenye makambi ya wenzenu ili upate hata kula. Kutana na wengine magaidi, unakuta unavyoenda kula kwanza yani anakushika mkono anakuambia na wewe nenda tu. Ile elimu mimi hapa nilipoanza nilikuwa nasoma, nilipoanza kuumwa. Maana nilikuwa na nanili na tenzi hapa. Nikawa yani linakuwa linaniuma sana shingoni. Kwa hiyo yani ndio ikawaga mwisho pale nikasema ila shule nilikuwa naitamani sana kwenda nini. Ilivyonishika tu tenzi basi. Mimi nilivyosikia sijui Chunya kuna hela nini, watu wanatafuta hela, ndo mwenye nikatafuta nauli nini, ndo nikawa nimekuja Chunya. Ila kama wewe ni mpole yani sijui nini, maana huko watu wasumbufu sana. Kwa hiyo nikane nunda yani watu waga na wao wanakuogopa. Kwa hiyo naona kwa kama ni mbabe mbabe fulani.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa kwenye wilaya yetu ya Chunya, watoto wengi kukimbilia kwenye ajira hizi, na wengi wanaacha shule wakiwa wanakimbilia huko, na shida ni tamaa ya pesa. Ni wako kule watoto tumeshaenda kuwahoji, wanatoka Mpanda wengine. Kwa hiyo utaona watoto wako wengi wanatoka nje kabisa hata ya kanda hii hapa. Rai yangu mimi ni kwa wazazi. Kubwa ni wazazi, wasipotupa wao ushirikiano, Hata sisi kwetu litakuwa gumu sana hili swala, kwa sababu wengine wako mapolini kule ndani kabisa. Kwa hiyo mila yangu ni kwa wazazi na wenye migodi kwa ujumla kuhakikisha kwamba hao watoto wote ambao wanatakiwa kuwa shuleni wasiwapokee kwenye maeneo hayo. Kwa wachimbaji wadogo tumejipanga ni kwenda kutafuta maeneo ya uchimbaji ambayo tutatumia gharama za halmashauri kuyapata yale maeneo, alafu tukabidhi kwa wachimbaji wadogo ili wao sasa waweze kuchimba. Mfano, yapo mahitaji makubwa kwenye msitu wa Mbiwe ambao unamilikiwa na TFS, tunataka tukamilishe, lakini tukikamilisha hilo, likikamilika, tuhakikishe wachimbaji sasa wadogo wadogo ndio watakao pewa kipaumbele kuhakikisha nao wanakuwa na maeneo ya kuchimba ili wasisumbuliwe zaidi kama walivyokuwa wanasumbuliwa hapo awali. Taji ni kweli ni changamoto nyingine kwa wachimbaji wadogo, lakini sisi kama halmashauri kupitia 10% ya mapato ya ndani sasa tumeshaanza kukopesha. Tunakopesha, wapo vipo vikundi vimekuja vinanunua makarasha na vifaa vingine, lakini tunaendelea kutoa. Na mikopo yetu mara nyingi lazima ianzie milioni 10 kwenda juu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.